Mimi nimeshafika hapa. Okay. Ndo nimefika.
Ah, bwana ndugu yangu, habari za saizi?
Na.
Ah, bwana, nilivyokuona rangi yako nikajua kabisa huyu ni Mkuria.
God have mercy upon us.
Wakuria tunasalimiana uliweswe.
Sasa mbona mimi sio Mkuria?
Ah, sio Mkuria bwana, umefanana na Wakuria kabisa, nikajua Mkuria.
Mimi sio Mkuria.
Ila hapo inabidi uitikie. Ah, samahani ndugu yangu, inabidi uitikie weswe.
Weswe.
Ila ungekuwa hakika ungesema uliwe na jioni singefika. Bwana, sisi naomba tuna huduma hapa, nimezunguka nayo. Sisi tunaitwa Mpimbwe Kitimoto.
Ah, mimi dini yetu hairuhusu bwana hayo masuala.
Ah, sasa watu usijali, sio swala hilo. Sisi ni Mpimbwe Kitimoto, ila tunajihusisha na usafirishaji. Tunatoa watu.
Sasa kitimoto imeingilia nini hapa?
Ah, hiyo ni kama chombeza, yani naingia kuchangamsha genge. Sasa mimi sikiza, mimi
Sasa mimi sihusiki na masuala ya kula, sawa?
nimekwambia sisi ni wasafirishaji. Unaona madereva wenzangu wananichukia kwa sababu mimi nimekuwa mbunifu naamua nipendeze. Oh, mimi nafanya usafirishaji.
Ah, okay, wewe.
Wewe unaelekea wapi?
Ah, yani mtu ni taxi, si ndio?
Taxi driver ambaye ni Mpimbwe Kitimoto.
Ah, okay. Sasa mngekuwa mnanyooka moja kwa moja ili kuweka mazingira sawa.
Bwana, ni kama mwanamke lazima upige kona kona.
Twende basi kwenye gari yako na wai Makongo hapo.
Bwana, hebu nisikudanganye. Gari mimi sina.
Sasa kama una gari wewe unanifuata nini hapa?
Yaani tunaenda sawa mdogo mdogo, si Makongo. Mi Dar es Salaam hii sijui utanidanganya wapi. Mimi nipo toka inaitwa Mzizima ujue.
Hebu nisikilize vizuri. Umeniambia ni dereva taxi. Gari yako nataka unionyeshe iko wapi ili twende unipeleke Makongo.
Hiyo ni idea nimeichukua, sio kwamba nina gari, ni idea. Yaani mdogo mdogo, ila nina kastori nitakuwa nakusimulia.
Wewe unataka tutembea mpaka Makongo? Aliyekwambia nataka story ni nani?
Samani, sikiza, ni kastori kamoja.
Ah, huyu bwana jamaa. Aisee kaka, hebu tafadhali sikufaa.
Ujue
Hebu naomba niache basi, nimechoka, nimetoka safarini.
kuna ukoo mmoja unaitwa Chekatu unaupata, wanaenda kujaza leaders samani, lakini
Wewe. Sasa katika kitu ambacho nataka kunichanganya ni kuanza kunihadisia maswala ya chekatu, nitakuvuruga.
ni tarehe 5 lakini
Unijui vizuri. Wewe unanifahamu mimi?
hapana, lakini tarehe 5 huko leaders huko tarehe 5 kitawaka ujue.
Sasa unaniambiaje habari za chekatu mimi?
Kwa tuende,
Mimi unaniambia kama nani? Yaani unataka nifanyeje?
nimekuona ni mteja kwa acha nikupeleke kwanza hapo mara moja. Makongo umesema atwende. Njia ni hii huku, Makongo njia ni hii hapa.
Hebu niache kaka.
Mteja au basi nipeleke wewe.